Mheshimiwa mwenyekiti wa ngome ya vijana au ya wazee. Nikishasema wasalamu alaikum nimeshamaliza. Unajua watu wanashindwa, kuna matatizo makubwa sana. Hili ni neno la Kiarabu. Yaani ungesema kwa Kiyahudi ungesema shalom. Ungesema kwa Kiswahili au kwa Kiingereza peace be upon you. Kwa Kiswahili ungesema salama jamani. Lakini kwa sababu ya mapokeo ambayo hatukuyarekebisha sana, basi tunahusianisha na hizi salamu na hisia zetu za kidini, tunakosea. Kwa hiyo wengine watakwazika nisiposema tumsifu Yesu Kristo, asema huyu sasa namna gani? Hata hawa tumsifu Yesu Kristo na Bwana asifiwe ni neno moja lile lile. Kwa hiyo nafikiri tufike mahali tuwe tujue kwamba hizi ni salamu zetu zote za kitaifa. Ukisema moja watu wote waseme ni hiyo yetu, ukisema moja yake basi ndio hivyo. Sasa tuseme mwanakondoo ameshinda, sema ni yule yule au ni askofu mwingine? Mwanakondoo ameshinda. Basi mimi nashukuru sana kwa kushiriki na kualikwa katika mkutano huu mkubwa kabisa. Mimi nilizoea ngome ya wakina mama na ninajua ndio ngome ngumu imara sana kwa ACT Wazalendo. Lakini niliposikia ngome ya wazee nikataka kujua kumbe wazee wapo. Nilipoalikwa kwenye mkutano wa kumwenzi Maalim Seif kule Zanzibar mwezi wa mwaka jana, watu wakaniambia umealikwa kwenye chama chako, ndani ya ACT, yani chama changu cha ACT Wazalendo, na majoho yangu yale ya zambarau wanasema ni rangi ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo kuna watu ambao usipowaambia, yani hata ukiwaambia unapoteza muda, anasema mimi ni ACT Wazalendo. Nikialikwa kwenye Chadema wanasema kile ni chama chako. Ajiza akawa anasema mbona hatujakuona kwenye maandamano ya chama chako? Sasa siku moja nimealikwa kwenye mikutano ya serikali ya bunge, wakaanza kusema baba askofu sasa hivi umesha, wengine wakasema umeunga juhudi, wengine wakasema umelamba asali. Kwa hiyo watu wanapenda kutulebo, lakini yote yanayotulebo hayana ukweli hata wa 1% ndani yake. Hayana ukweli. Kwenye madhehebu yetu kishakuwa askofu una qualify kuwa mzee. Kwa hiyo unakuwa ni kwa mimi niko hapa na mimi ni of course kwa umri wangu wengine nimewazidi walioko huko, lakini hata kama ningekuwa kijana sana, lakini kishakuwa askofu unakuwa mzee, kwa unakuwa na nafasi ya kutoa baadhi ya mambo. Katika mazingira kama haya, whether nimekuja ACT au nimekwenda Chadema au nimekwenda CCM au kwenye mkutano wa serikali au ACT au NCCR Mageuzi au CUF, tunayo majukumu mengine mnaweza msiyaone. Pamoja na ugonjwa, changamoto na mafua ambayo nchi yetu imepitia katika kipindi cha miaka hii 10 au 8, lakini kwa sasa kama yalikuwa ni mafua yanatoa maji, basi angalau yameanza kukauka. Yameanza, lakini bado mafua hayajafanya nini? Hayajaisha. Tunapokutana na viongozi wenu ACT Wazalendo, Chadema na viongozi wa serikali, kuna mambo ambayo tunaongea. Kukaa kwetu ndani, Sheponda yeye alifungwa kabisa, mimi nimewekwa kizuizini. Umetufikisha kufanya mazingira ya kuongea na viongozi wote. Kwa sisi tunaweza tukasema kwamba kuna mambo ambayo tunayafanya kama viongozi wa dini nyuma ya pazia ili kuifanya nchi hii itawalike. Kwa mkituona na Watanzania wakituona tuko kwenye mikutano ya ACT Wazalendo, wakituona tuko kwenye mikutano ya serikali, wakituona tuko kwenye mikutano ya Chadema au NCCR Mageuzi au ya CUF, Wajue tunafanya jukumu lile ambalo sisi Wakristo tunasema ni jukumu la kitume, kuifanya nchi itawalike. Ninyi ACT Wazalendo ni mashahidi. Mimi kama kuna jambo lolote la kuwaambia sijawahi kuwaficha. Viongozi hawa nawapigia simu likitokea jambo, tena nawapigia simu kwa kuwakaripia. Naambia Ado, hili ni kweli mmelifanya nini? Atasema baba askofu nini na nini, lakini tutalirekebisha. Doros hivyo hivyo, Zito hivyo hivyo, na kule akina Jusa tunawasiliana nao. Kwa hiyo kama ni mashahidi, hata kwenye mkutano wenu wa mwaka jana, nafikiri mwaka juzi pale, niliwaambia pia kama ACT Wazalendo, lakini serikali nikawaambia. Kwa kama nikiwa kwenu ni mashahidi kwamba ninawaambia jambo lijakaa sawa, ninawaambia, na huko kwingine mjue ninawaambia pia. Na huu ndio wajibu wetu. Tusipowaambia ninyi, hakuna jambo ambalo litakwenda sawa. Sasa mimi nimeishi Dar es Salaam, nimekuja Dar es Salaam, tumempokea Rais Mwinyi. Tumempokea Rais Mwinyi, tumemwaga Rais Mwinyi na Rais Nyerere, tumempokea Rais Mwinyi. Dar es Salaam inatawaliwa kipindi kile, mimi napenda kuita Dar es Salaam Mzizima, inatawaliwa na Wazalamu. Mbunge wa wilaya ya Ilala, Dar es Salaam ndio ilikuwa Kinondoni zimekuja, ilikuwa ndio Ilala yenyewe. Mbunge wa Ilala alikuwa yeye yule ni Ditopile. Ukiwaona wa Mzuzuri. Wazalamu walikuwa wanajivunia sana mbunge wao. Lakini meya mwenye jiji ndo Kitwana mwenyewe, Kitwana Kondo. Dar es Salaam ilikuwa na wazee. Mambo yakiharibika wazee wanasema. Sasa Rais Mwinyi ameingia madarakani, amekuta Chama cha Mapinduzi kina mambo mengi sana. Changamoto zilizoko makundi ndani ya CCM hayajaanza leo, yalikuwepo kipindi kile. Sasa limetokea jambo zito, wabunge 55 wanataka Tanganyika na wana nguvu kweli kweli. Sasa mzee Mwinyi anakaa katika ikulu ambayo eneo la Dar es Salaam wanazungukwa na wazee, na Wazalamu wanamsema, wanasema mzigo mzito mwachie nani? Mnyamwezi. Sasa akasema Mnyamwezi ni nani hapa? Ni Nyerere. Nyerere ni mzee. Akamuita mzee pale, akaongea ongea, mambo yakatulia pale. Hekima ya Mwinyi, ninaongea kumuenzi Mwinyi ambaye leo hii tunamuombolezea na ni mzee wetu sote, ilikuwa katika kuenzi na kuwakumbatia wazee. Rais Mwinyi pamoja, kila kiongozi anakuwa na mambo yake, lakini Rais Mwinyi aliheshimu sana wazee. Walitofautiana kidogo na Nyerere katika umri, lakini alimgundua kwamba huyu ni mzee. Likitokea jambo anafanya nini? Anamwita. Of course marais waliofuata, sema tu watu hatuongeagi, lakini kuna wakati mwingine wengine walikuwa wanawatumia vijana kuwanyamazisha wazee, kuwasema sema vibaya wazee, kuwadhalilisha wazee, lakini Mwinyi hakuweza kudhalilisha wazee katika uongozi wake. Na kwa sababu hiyo, katika mkutano wa wazee huu, askofu kutoa eulogy, kutoa wasifu ulio mzuri wa Rais Mwinyi ili kuwatia moyo ninyi wazee, atakuwa hajakosea. Na kwa sababu hiyo basi, tunapokuwa mnafanya mkutano wa wazee wakati mzee amelala mauti, mko katika kipindi kizuri, na kwa sababu hiyo mtatumia hiyo fursa nzuri katika kuchagua wazee walio wazuri. Lakini wale wazee watakaochaguliwa wasijione kwamba ndio wenye hekima zaidi. Hata kama ukichaguliwa ukapata kura nyingi kwa asilimia nyingi sana, the moment unapoingia kwenye kile kiti, wewe unakuwa sio mzee tena, unakuwa kijana. Wale uliowashinda ndio wanakuwa wazee wako washauri sasa.
Ndio unawakumbatia wale, ndio wanakuja, waruhusu wakukemee, waruhusu waseme jambo la aina yoyote. Na mzee ukiwa kwenye kiti, watu wengine wote, hata wale viongozi wa chama wa vijana nini, wale usiwaone wa vijana, wale ndio wazee wako. Sasa usipokubali kuongozwa, heshima ya uzee inakuwa haipo. Tunamheshimu Maalim Seif sio kwa sababu ya umri wake, sio kwa sababu ya uzoefu wake, sio kwa sababu ya vyovyote alivyokuwa navyo na ujasiri wake, ingawa vyote hivyo vinachangia, lakini kwa sababu alijikubali kuongozwa na watu ambao yeye aliona kama ni wazee wa kumshauri. Heshima ya Maalim Seif ilikuwa kwa sababu alizungukwa na wale wazee wanamshauri. Na ninyi wazee mna kazi kubwa ya kushauri. Kwanza mshaurike, kushauri chama chenu, lakini pia kuishauri Tanzania. Tanzania ijue kuna wazee ACT Wazalendo. Utamaduni wa wazee wa Dar es Salaam ilikuwa ni kuvaa, unaona? Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu anatafuta akipata nafasi ya uongozi na waangalia, yani anavaa ili, sio kwamba anavaa ili apate kura za Waislamu, watu hawaelewi. Anavaa ili apate heshima ya wazee wa Dar es Salaam. Kwa hiyo utamaduni wa, yani uzee sio kuvaa hizi. Uzee ni wewe kuweza kuheshimika na kuheshimu watu wengine. Na hivyo basi speech, hotuba ya mzee atakayechaguliwa, wazee watakaochaguliwa, itikise nchi. Kwa kama unajiandaa hapa, andaa na hotuba yako, sipo nini basi iwe katika hivyo. Kwa mambo hayo machache, ninawatakia mkutano mwema, na mtakapoingia katika kampeni, of course za kampeni mmefanya, lakini zipo kampeni za mwisho, zipo, wapo watakaoshindwa. Ukishashindwa, umeshiriki mchakato wote mpaka mwisho, ukashindwa dakika ya mwisho, kwenda hadharani kusema huyu alivaa nguo fupi, alifanya hivi, huo sio uzee. Yaani unajizalilisha wewe, unazalilisha chama chako na unazalilisha wazee wengine. Sema nimekubali, kula zikutosha. Lakini kama mpaka dakika hii hujatoa accusations zozote kwenye kamati inayohusika kwamba kuna nini chafu, unasubiri matokeo yakitangaza ndio unaanza kusema kwamba katibu mkuu bado alikuja na mtu wake mle. Sasa huo utakuwa sasa sio ninyi, wacha wafanye vijana huko, sio ninyi. Na kwa sababu niko katika chama chenu hiki, ningependa asirudie yale ya huko nyuma yaliyorudia. Nilimtesa sana Ado. Kwa nini mnaruhusu haya mambo? Yasirudie. Ninyi wote hapa ni watu na heshima zenu, mmepiga kampeni, mmeingia kwenye mkutano, sijaona ngumi zozote hapa. Sasa mkichagua mtu akipata kula nyingi, basi muunge mkono, na hiyo ndio uzee wenyewe. Na mkijenga utamaduni huo, itasaidia kwamba kweli ACT Wazalendo mnajiandaa kuwa chama, siku moja mtashika dola.